Sema, e Bwana, nifanye kuwa na macho leo, na leo niinue macho yangu nipate kutazama. Katika maisha yako mambo yote ambayo unaweza kuyapata au kuyafanya ni yale ambayo aidha macho yako ya kawaida yameona au macho yako ya ndani yameona. Yes. Imani ni kuona. Imani inaona, inaona bayana, inaona wazi. Kwa hiyo aidha ni macho yako ndani ya kiimani yanaona. Ni hivi, ukitaka muujiza wako upate, lazima uone ule muujiza kwanza katika kwa macho yako, kwa macho yako, macho fulani hivi yaone. Macho haya ya nje yanaweza yasione, na wala huwa hayaonagi mbali haya hapa haya. Haya yanaonaga tu vitu vitu vitu. Sometimes hayaoni kabisa. Yanaweza yasione kabisa, kama blinded kabisa haya hapa, lakini macho ya ndani yana nguvu ya kuona mpaka mbinguni. Oh, ya. Yana nguvu ya kuona mpaka mambo yasiyokuwepo. Kuna macho fulani leo hapa yapate kuona kwa jina la Yesu. Uone muujiza wako, uione baraka yako sasa hivi, uone uponyaji wako sasa hivi. Ukifumba macho haya macho yasiona mbali haya, ambia nyie nyamazeni kwanza, nataka macho yangu fulani yaone. Nyamazeni nyie kwanza, fumbeni nyie, nyamazeni nyie, nataka ya ndani yaanze kufunguka kwa kasi ya ajabu, yaone mpaka mambo yale yaliyofichika, yaliyo gizani, macho yangu yapate kuona. Macho haya yainuke leo, yaangalie mbali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na adui amejitahidi sana kuya blind macho hayo ya ndani hayo, ili yasione chochote, ili haya nje yaone sana. Na macho ya nje haya yanakuwaga maoga sana, yanaogopa haya hapa haya. Na kueleza vizuri vizuri, kuna macho ya ndani waga hayaogopi, haya nje haya yanaogopa. Sasa haya yanayoogopa lazima yanyamaze kimya. Nataka ya ndani yasiyoogopa, ya ndani yanayoweza kuona, yanaweza kupenya katika giza nene,